Anakimbia kilomita 2000 kwa saa moja. Kwa hiyo si mchezo. Kwa hiyo binafsi nizungumze kwamba ni usajili mzuri ambao umejitosheleza. Ujio wa Deborah au Dibla Fernandez kwenye eneo la kiungo kama namba 8, unamswitch unavyotaka wewe. Ukimwamua umpe kama defensive kwa double pivot kwenye mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1, wow, anakupa work rate ile ile ambayo wewe unahitaji. Deliverance ya material ndani ya uwanja. Fantastic, marvelous. Dibla Fernandez kwenye eneo la kiungo akipea na Agustin Dibla yule bwana.
Ah, sio Debora kumbe.
Deborah umesema wewe ndugu yangu. Kaka wewe si ni hapo Kariakoo. Acha ushamba wako Kariakoo bwana wewe.
Wasijua kutamka sasa.
Watu wa Kariakoo hamjui kutamka maneno nyinyi bwana wewe.
Kwa wasijua kutamka anatakiwa kumuita nani?
Ni Dibla, anaitwa Dibla Fernandez. Kaka yule ni Dibla Fernandez. Fernandez. Sio unaelewa vizuri. Tamka vizuri brother, vipi? Yule mdogo wako. Kaka wewe kikongwe. Unaelewa vizuri? Kashuka pale kwenye kiungo cha katikati namba 8, anaweza kucheza kama defensive, wakati huo huo anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Ni mzuri kwenye kuzuia, kwenye kukaba, kwenye kuanzisha mashambulizi, ni good passer, pasi za mbele, anaweza kupiga frontal pass, ina kila pass, penetrative pass, wow, anaweza kulink timu ya nyuma na mbele, hasa kwenye kufuata transition to attacking. Very fantastic. Ni mzuri kuwa intact, kutengeneza ile compactness kwenye eneo la katikati. Fantastic, marvelous. Bila shaka pair yake ya double pivot kati ya Augustine Okrah, Augustine Okejepha, not Okra, ni Augustine Okejepha pamoja na Dibla Fernandez, bila shaka itakuwa ni pair bora sana msimu ujao ambao tutaweza kuishuhudia, na mwalimu Fadlu Davids pamoja na watu wake, benchi lake la ufundi watakuwa na enjoy. Nami Dr. Mohamed Hamisi, Dr. Mo, nitakuwa jukwani pale VIPA pale nikikanga zangu chips ndugu yangu. Wakati huo ni wow tu, Dibla chukua mpira, Dibla jukwani atakuwepo kakaangu Baraka Mpenja akishereka. Pasi imetoka Gabon inakuja Congo, Central Popo iliyotua ndani ya Kariakoo, ikitoka Gabon inakwenda Congo kwa Dibla Fernandez, kabla haijatulia mali inakwenda kwa Steven Desse Mukwala kutoka kwenye ardhi zilizobarikia Uganda. Hawa wana Uganda hawa, ikitoka hapo inakwenda kwa Jean Charles Ahoua, wale mabingwa wa kombe la AFCON mwaka 2023. Tunazungumzia Ivory Coast. Huyu ni Steven, ni Jean Charles Ahoua. Huyo nani huyo? Baraka Mpenja huyo. Mwamba wa Malila atakuwa anasimulia hadithi nzuri. Pasi imetoka Congo imeenda Gabon, imetoka Gabon imekwenda Ivory Coast, na wao Steven Desse Mukwala Mganda huyu anafunga goli gani la maajabu hii? Ni maajabu haya.
Benjamin Mkapa.
Goli lako macho yako anaona kama mimi au wewe unaona kama mimi? Ni maajabu haya. Steven Desse Mukwala anaonesha mambo gani hapa? Ibrahim Bacca macho amemtoka, sharubu zinawaka tu, haelewi. Didi yala mdaka mishale leo hadaki upepo. Huyu ni upepo. Steven Desse Mukwala. Wow, Benjamin Mkapa inandilima, Dr. Mohamed Hamisi namuona pale, mwana Simba huyu lialia, anang'aa sharubu pale, anashangilia. Huyo ni Baraka Mpenja anajiandaa tangaza vyuma na miamba kama hiyo.
Baraka pia.
Baba, huyu mchezaji hatari. Kwa hiyo niseme tu tuheshimu kile ambacho amekifanya Mohamed Dewji Mo kama mwenyekiti wetu wa bodi ya kurugenzi, kuwekeza hela, kusema sasa wao sasa hivi nataka nirudishe kikosi kwenye makali yake kwa vitendo na sio kwa maneno, na umeona wao yes kafanya ukweli, amesajili sajili nzuri, wachezaji bora ambao wana mahitaji. Kuna mama mmoja anaitwa Valentino Uma, unaambia huyu jamaa mpira ukiisha huwa anakaa chini anaanza kulia.
Kwa nini?
Analia kabisa. Analia machozi. Unamuuliza vipi kaka, unalia baba? Mbona muda umeisha, mimi sijamaliza kiu yangu ya kucheza bana. Nzuri. Anataka yani yeye ili alizika ataka kucheza masaa 5 mpaka masaa 7. Ndio huwa anajisikia kidogo amecheza, lakini dakika 90 huwa analia sana. Valentino Uma, mali inapanda, mali inashuka, mali na overlap, mali na dribble, inafanya running with the ball, dribbling with speed kwenye eneo la wide, inakaba, inakabia juu, inakabia nyuma, inapiga chenga, ina uwezo wa kufunga. Ni bingwa wa free kick, ni bingwa wa free header, kufunga kwa kichwa. Huu mwamba ni hatari.